Cha yakini ndio hiyo inayoitwa haqqul yaqin. Wa innahu la haqqul yaqin, hakika habari hii mnayosimliwa ni yakini ya uhakika. Fasabbih bismi rabbikal azim. Kwa hiyo wewe mtu mwenye imani uliyetanabahi, uliyekuwa na uhuru wa kuchagua ukachagua kheri, basi unapaswa umsabihi sana Bwana wako mtukufu, kakupenda sana kwa wewe kukuongoza na ukakubali kuongozeka. Sasa labda nitoe mifano tu ya kimazingira, mifano halisia ya hizi yakini tatu: yakini ya elimu, yakini ya kuona na yakini ya kusimliwa, yakini ya kuhisi, ya uhakika. Yakini ya elimu, kwa mfano tupigie, imekuja habari hapa, kaileta mtu tunayemwamini sana, anasema kweli, hawezi kutudanganya, na mara nyingi taarifa zake zinakubaliwa. Aje hapa mbio nyingi, anahema. Vipi shekhe, mbona hivyo? Aseme bwana, yaliyoko huko mnayo? Hatuna. Hebu tuambie, jana usiku huu wa kuamkia leo nyumba ya fulani imeungua moto, hamkutoka kitu. Taarifa ya msiba, nyumba ya fulani, naam, na huyo fulani tunamjua, nyumba yake mahala ilipo tunaielewa, kiwango cha nyumba yenyewe tunafahamu, pengine ni nyumba ya kawaida tu ya miti miti, imeezekwa ezekwa bati na hivi, lakini katuambia imeungua saa 8 ya usiku, hakikutoka kitu. Sote hapa kwa elimu zetu, kila mmoja atakuja na imagination yake, ndiyo eh? Tutatumia elimu. Nyumba iko mbali, tunaielewa, lakini iko mbali na tukio. Tukio limetokea mbali na sisi tulipo. Sasa kwanza tutakachopima taarifa, nyumba imeungua, hamkutoka kitu. Saa ngapi? Usiku wa saa 8. Elimu zetu sasa zitatufanya tujaji. Usiku wa saa 8 huyu bwana alikuwa kalala na familia yake mle ndani, hamkutoka kitu. Ina maana nyumba na kilichomo ndani na wenyewe wenye familia wote wameteketea kwa moto. Sasa na sisi kwa elimu yetu tukishapata hiyo taarifa hiyo, tutaanza kutoa taarifa tofauti tofauti. Tutasema jamani, tumepata msiba, bwana fulani na familia yake wamefariki. Vipi wamefariki? Hicho ni kipimo cha elimu, huwa hakina uhakika. Yule aliyeleta ripoti kwanza yuko frustrated, tukio limemchanganya, kaona lugha ya mkato, asirefushe sana maneno, atuambie hamkutoka kitu. Lakini pengine wenyewe baada ya moto kushika kasi waliwahi kutoka, hakufa mtu, na vitu viwili vitatu vya karibu vinavyobebeka walitoa, vinginevyo tena ndo vimeungua. Mnanipata eh? Lakini kwa taaluma, lugha hiyo itakapotumika, nyumba imeungua saa 8 ya usiku, hamkutoka kitu, tutawaua mpaka na waliokuwemo ndani, kwa sababu saa hiyo usiku watu wamelala. Hamkutoka kitu, ina maana na wao wenyewe wamefariki, wameungua kwa moto. Kwa hiyo hiyo ni hakika, lakini ya kutumia taaluma ina udhaifu wake. Sasa Allah anasema hata hiyo ya udhaifu mungekuwa nayo msingezembea, mngekuwa mnajitambua haswa kwamba nyinyi hapa mmeletwa na mwenyewe aliyewaleta anafuatilia mnachofanya, msingefanya uzembe kama mngekuwa mna elimu tu ikakupeni yakini. Lakini pia yakini yenyewe ya elimu ndio ina madhaifu madhaifu yake. Sasa yakini ya pili, daraja ya pili, ainul yaqin, ni yakini ya kushuhudia kwa macho. Tuseme sasa kati yetu tulipopewa ile taarifa, tumetoa na sisi mwakilishi wetu, hebu nenda kwenye eneo la tukio kakague. Kaenda kakutana na baba mwenye nyumba na familia yake, wametengeneza japo mikeka kwenye migomba wanakaa. Ha, vipi tumepata taarifa ya kushtua, sie tulijua mmekufa. Kwani vipi, mmeambiwaje? Tumeambiwa nyumba imewaka saa 8 ya usiku, hamkutoka kitu. Sasa wewe mwenyewe kwa macho yako mwenye nyumba umemkuta yu hai, familia yake iko salama, japo wamekaa nje.
Na mwenyewe anaweza akakukaguza, ndiyo moto ulianza hapa jikoni, palitokezea shoti ya umeme, au tulikuwa tunakaanga samaki, lile karai la mafuta limeripuka na hapa kuna makuti yakawasha nyumba nzima, lakini sisi tuliwahi kutoka na tulitoa vitu viwili vitatu, televisheni ile pale na magodoro mawili tumetoa na hichi na hichi, lakini vingine hatukuwahi, moto ulizidia ukateketeza. Wewe itakuwa una ushahidi wa uhakika zaidi kwa kushuhudia kwa macho. Utakapokuja tena mara ya pili utatupa taarifa tofauti na ile ya awali. Hii ndo ainul yaqini. Ninachokisema nina uhakika nacho, nimeshuhudia mwenyewe, sio ya kusimliwa. Habari ya kusimliwa lazima itakwenda sivyo, mnafahamu eh?